Haleluya. Usije ukafika mahali ukaona imani yako imekaa kama mwaka jana na mwaka huu na mwaka kesho, ukaridhika kwa sababu unakuja kanisani. Pata hasira, kwa nini imani yangu haikui? Na Mungu anajua kabisa wako watu wengi ambao wanafikiri kwa sababu wameokoka hawawezi kupita kwenye magumu. Na wengine wanafikiri kwa sababu wao ni watu ambao pengine wanamwomba Mungu, wanafikiri hawana tatizo lolote. Lakini nikuambie tatizo mojawapo ambalo kanisa linakumbwa siku hizi ni watu kutokuwa na imani na Mungu, watu kutokuwa na uhakika na Mungu. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu. Tunapoomba katika nyakati hizi, kumbuka sana kujiombea imani yako. Usisubiri mchungaji akuombee. Nyakati hizi ni za hatari. Ni nyakati ambazo hujui ni wapi utapita, ni wapi utakutwa na kitu, ni wapi utayumbishwa. Kwa sababu kila mmoja anajisema Bwana asifiwe, kila mmoja anasema Mungu anaweza, kila mmoja anamtaja Yesu, kila mmoja siku hizi hata kusema kwamba kuna tofauti, unaweza ukajua aliyekata shauri na ambaye hajakata shauri, ni ngumu kujua. Imani yako ni ya muhimu sana kuiombea. Na sijui umeweka imani yako wapi sasa hivi. Umbali wa kukaa na mtu ambaye una pengine kwa sababu ya kutokugusana, usiweke imani hapo kwamba kwa sababu ninakaa mbali na watu basi kwa hiyo mimi niko salama. Usalama hauko kwenye maji, usalama hauko kwenye umbali, usalama hauko kwenye sanitizer, usalama hauko kwenye sabuni. Usalama uko kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye anajua kesho yetu, ambaye anajua hata kesho kutwa yetu, anajua maisha yetu kuliko tunavyojijua wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna yote unaweza kukwepa. Ukikwepa hicho kipengele lazima ujue umeanza kuabudu miungu mingine. Sisemi kwamba usiwe na umakini kwenye hilo eneo. Uwe makini, lakini usiweke imani yako hapo. Hata kama ni mtumishi atakayetokea mbele yako, usiweke imani kwake. Mwambie hata mtumishi, Mungu wangu ni mkubwa kuliko wewe. Kwa sababu hata nikija kwako najua nimekuja na Mungu wangu. Hata nikija kukuomba uniombee, haina maana Mungu wangu hawezi kunisaidia. Nataka nikuambie ya kwamba nimekuja nikiwa na Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama una Mungu mwingine, lazima Mungu wangu ajidhihirishe na anisaidie kwenye hii hali. Haleluya. Haleluya.